Hey. Kuna nini?
Tike, nina mimba.
Shh. Ongea taratibu. Umejua toka lini?
Siku kadhaa.
Ni ya kwangu?
Nini? Ndiyo, ni ya kwako.
Una hakika gani?
Natamani nisingekubali kufanya mapenzi na wewe.
Kwani nini? Nilikulazimisha? Unataka nifanye nini? Nikuoe? Nikulipie utoe mimba? Au unataka nini Faro?
Nachokitaka, namtaka mwanaume anayeweza kubeba majukumu ya alichokifanya.
Mimi niwajibike? Vipi kuhusu wewe? Kuna vidonge, mfano hata pitu.
Unajua kile kitu lakini unajua nilitaka tuendelee kutumia kinga lakini ulisema tuache. Nilikuamini. Na ninakupenda na nilidhani unanipenda pia.
Ndiyo, labda nili au bado nakupenda, sijui.
Uli?
Achana na mimi.
Nikusaidie nini?
Hakuna, bado naangalia tu.
Unapata wapi ujasiri wa kuja hapa? Unawaza nini? Baada ya kumdhalilisha binti yangu unadhani unaweza nini?
Mama.
Hana biashara hapa, anatafuta kitu gani?
Mama.
Hapana, asikanyage tena dukani kwangu.
Nipe muda tu kidogo. Tafadhali. Umefuata nini hapa?
Hata sijui. Na nachotaka.
Unataka kuwa sehemu ya maisha ya mtoto huu?
Ndiyo, nadhani.
Unadhani? Bado naona hujachukua maamuzi ya kiume. Wazazi wako wanajua. Ushawaambia?
Wazazi wangu?
Hujanisikia? Ndiyo, wazazi wako wanajua nina mimba yako, Tekla.
Baba yangu anaweza niua.
Ona, ukitaka kuhusishwa na huyu mtoto, lazima usimame kiume uwaambie. Na kama huwezi, usinitafute tena. Na ikiwa huna ujasiri wa kuambia kila kitu, basi wewe si mwanaume unastahili kuwa baba wa mtoto wangu. Na naweza kumlea mtoto huyu peke yangu. Sawa?
Faro, ngoja.
Ai.
Kuna nini? Unaongeza chumvi?
Mnacheka nini mama?
Ah, ni utani wetu. Faro.
Baba kafika, hebu tena tukamsalimie.
Bado wako pamoja?
Hapana. Ila anahudumia mtoto. Na wahenga walisema mwanamke anaweza asihitaji mwanaume, lakini hakika mtoto anahitaji baba.
Binti yako ana akili sana.
Amerithi kwa mama yake.